Alaikum and welcome to Mtandao Mamboleo with me, Aisha Khan. Now I'd like to twist it just a little bit. Mmezoea sana nikiongea Kiingereza, lakini pia Kiswahili naweza. Obura kwenye studio utanrate out of 1 to 10 ama ni 1 mpaka 10 nimeperform vipi? So mmezoea sana kula mashakura, na leo niko hapa Pangani na Hashim wa Hash Grill na atatuambia kwamba jinsi ya kula chakula. Hashim, karibu sana.
Salamu alaikum.
Welcome salam.
Mambo.
Poa poa, ukoaje? Sasa leo tutabonga sheng kidogo.
Niko fresh. Leo utapambana na zote Kiswahili na Sheng mix.
Hakuna shida, bora tukule chakula, hakuna shida.
Aya, fresh.
Hashim, leo unatupikia nini?
Leo napikia chakula mpya kidogo inaitwa charab.
Ehe. Charab.
Charab yani ni chakula ni wali inaingiana na wali wali hivi.
Ehe.
Lakini kuna mambo ya kukanga kanga nani. Ni chakula ambayo inachukua kama dakika zisizozidi 8 au ukienda sana ka mkono wake kilegea kidogo 10 ushakula yani.
Ah. Ehe. Na hii chakula imetoka wapi? Historia yake inatoka wapi? Ni resipi yako ama uliona mahali? Ilitokea wapi?
Originality ya chakula hiyo ndio hapa.
Ehe.
Sasa mimi ndio mvumbuzi wa hiyo chakula.
Hey.
Kulingana na kupika pika zangu, kupika hii, kupika hii, kupika hii.
Ehe.
Kuna chakula nyingine yule ukisahau labda kuweka chumvi hivi, alafu ama ukisahau kuweka kitu fulani, ama umesha invent kitu nyingine, ama uongeze kitu fulani yenye uko uongeze, ama labda moto ilipita wakati fulani, ukikuja ukitaste ukaona ina taste tofauti, ukajua basi wacha nione kama atapenda.
Ehe. Usha invent kitu nyingine. Ah. Ehe. Ehe. Lazima niongeze hivi na hivi na ukapata invention yako. Sasa Hashim, ningependa kujua leo, wacha tuangalie viungo zetu hapa. What do we need to make this dish?
What do we need to make this the dish? Mwanzo kabisa kitu ya maana sana kitunguu, kitunguu maji.
Ehe.
Alafu kuna kitunguu saumu na tangawizi iko tayari. Kuna tikka.
Ehe.
So hapa tutatumia breast.
Okay. Kwa nini breast na si mguu?
Breast grilled tikka. Si mguu, breast iko na flesh.
Uko na nyama nyama kidogo utaweza kula vizuri, si ndio?
Nyama nyama. So wakati hapa tunataka kutumia boneless. So wakati kwa mguu ukitoa boneless itakuweza hapo chacha.
Ehe. Ah, tushafika leo nakwambia. Mate yadondoka. Ubura, uko wapi?
Leo zitawatoka.
Mate yadondoka hapa.
Then kuna mayai, kuna zabibu zile raisins hapa, kuna pilipili hoho red, green na yellow, just to garnish ikae fit.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Is it because you want to bring color to the food? Ndio maana umeweka hizo color.
Yeah, one. Yeah, nataka itokee.
Poa kabisa.
Then hapa kuna option ya kuweka hizi piece zinaitwa minji.
Ehe. Eh.
Minji kando, uchemshe kando, uchemshe hizi ni waru umeikata in cube form.
Ehe. Ehe.
Chemshe kando, carrot kando, lakini unaweza zichemsha zote kwa moja, lakini zisive zile dakika kama 5 hivi iko tayari, unaitoa
Ehe. So zikuwe kama hivi crunch crunch kidogo.
crunchy, yeah, isiive, iko tu kiasi kama half cooked hivyo yani.
Okay.
Alafu tuna wali ambayo iko tayari.
This is pre-boiled.
Yeah, this will be wali ama ni wali, ishakuwa wali, ishatoka kwa mchele tayari. Kuna mafuta, alafu kuna njugu ambayo imetolewa magogo maganda ile imekaangwa.
Ehe. Ehe.
Tutawaambia siri yake. Alafu hapa kuna kitunguu ishakaangwa pia iko tayari.
Haya, sawa, tutangoja.
Siri yake pia inakuja.
Haya, tutangoja na hamu na gamu.
Kisha hapa mtaniwia radhi, kuna soy sauce, kuna curry powder, kuna black pepper powder form lakini.
Ehe.
Alafu mwisho mwisho kuna nini? Kuna binzari ama kuna turmeric. Sijui kwa Kiswahili mnaita nini, lakini kuna turmeric Waswahili.
Kiswahili I think wanaita bizari.
Binzari kitu kama. Alafu na nina paprika pia.
Obura atatuambia huko kwa studio inaitwa nini. Okay.
Aya, sasa hizo ndio vitu zetu ambazo tunataka.
Ehe.
Ukikuwa na hizo yani uko fresh kwanza sasa.
Sasa Hashim, nina swali moja. Hii saa hii nikisimama hapa na hisi njaa. Nitapata kula saa ngapi hii?
Yaani dakika zikipita 8.
Eh. Twende kazi basi.
Nyingi. Aya, sasa tunaweka mafuta. Sasa utaweka kitunguu.
Na kama mtu yuataka kutengeza hii nyumbani, lazima achome, lazima imarinate ama anafanya nini?
1.
Kumarinate ni dakika 2 tu, yani si kitu kawaida. Unaweza marinate ukiweka kwa oven, tata, ikishashika marination, imeiva, yani kwa unaweza kula hivyo ama unaweza okay, so that's why tuna prepare na almost everything ready.
Ehe. Ehe. Okay. Na kwa nini uliamua ya kwamba itaitwa Charab?
Inaitwa Charab.
Eh.
Kuitwa Charab, kuna siku nilikuwa napika Chinese rice.
Ehe.
Sasa kwa kule kupika pika Chinese rice, kuna vitu kwa Chinese rice kuna mayai, kuna nini, kuna ile kukaanga kaanga, si ndio?
Mhm. Ehe.
Alafu mimi nimezoea sana kupika hizi vyakula vya Kiarabu hizi.
Okay.
Pilau, biriani, nini nini.
Ehe.
Sasa kuna viungo fulani ukiziingiza huku kwa Chinese rice kidogo hiyo lugha tena haitwi tena hivyo.
Ehe. Ehe.
Sasa nikaamua kuita Charab.
Na sasa ikakuja ikaitwa Charab.
Sasa itakuwa ni Chinese lakini kuna Uarabu hapo ndani.
Hey.
Sasa
So it's Chinese and Arab mix to call it Charab.
yeah, call it Charab.
Hey.
Sasa next tunaweka zile hoho.
Hakuna kuharibu vyombo. Kama mimi sipendi kuosha vyombo.
Ndio sasa hapo
Sasa hii ni dish yangu, itakuwa favorite dish yangu.
ushapona hapa sasa.
Ah, nishaponea kuosha osha vyombo.
Hapo ushapona sasa. Sasa
Sasa hizi zaitwa capsicum, si ndio? Chef utaniambia.
yeah, like utazikaanga zote kwa pamoja sasa.
Ah,
Hapo ndio raha ya chakula sasa.
Wajua kwa Mkenya lazima tupewe nyama ndio tusikie raha kidogo.
Nyama. Sasa kwa kuku wako hapo ndio kidogo mixture inaanza sasa.
So sasa hii ni Chinese part of it.
Chinese part of it.
Sasa hii ni cha. Bado hatujaenda kwa raha.
Hii agenda kwa raha.
Charab.
Unaweka garam masala kijiko ndogo tu. Dana jira. Sasa hapo unaweka pembeni, hiyo viungo vyako iko tayari.
Aha.
Ukisikia kijiko inapiga hivyo,
Eh.
ndio hiyo, ndio chakula iko mno.
Chakula iko almost.
Sasa unaweka wali wako sasa.
Ay. Sasa hii ni kama ile Chinese rice lakini kwa umbali kidogo. Umuhimu wa kupika hii rice kabla ukuje hapa ni nini?
Mwanzo imekusha kurahisishia kazi.
Aha.
Chakula yenyewe kumbuka tulikuwa tunataka tupike na muda kidogo.
Ehe.
Sawa?
Dakika 8.
Dakika 8.
Ehe.
Sasa wali iko tayari, kila kitu iko tayari. Hapa ni kama mixing tu sasa yani.
Na hii ni chakula nzuri sana kama mwanamke anafanya kazi. Wajua anaweza kuwa ameboil tu rice yake asubuhi, akikuja kutoka kazini jioni anaweza harakisha mara moja chakula ishakuwa tayari.
Sasa hapo anaweza kuwa mjanja, yani sinataka kuwa mke mwema.
Eh.
Akifika home anauliza utakula nini, hapa ndiye ataamua nichanganye hii na hii ama hii na hii. Sasa hapa kuna nazi.
Kuna nazi.
Kuna nazi sasa.
Ah.
Haya, sasa ndio hiyo ya mwisho. Haya. Mayai matatu hapo fresh.
Sasa lazima iive kidogo ndio utachanganya.
Inaiva kidogo alafu unachanganya. Sasa hapo kuna raisins,
Ehe. Sasa hizi zaitwa zabibu, si ndio?
zabibu,
Yes. Tena zile ni njugu tu za kawaida.
Alafu na hiyo njugu za kawaida.
Ehe.
Haya, hii imesha hii tayari sasa, alafu na
Sasa naona hizi ni fried onions.
fried onion.
Eh.
Waswahili nataka watu waambie kutoka kwa moto inaitwaje?
Huwa unafunza watu ile ya kupika chakula
Mimi hufunza watu kupika chakula. Kila shule ina step 1.
kweli sana.
So kuna Hash School of Catering Design.
Hey, na iko wapi sasa?
Ukitaka online tu mwenyewe unaniambia leo nataka nikuje kwa labda kwa nyumba nifunze kupika labda kama ni biriani ama kitu fulani.
Mtu akitaka kuja ajue jinsi ya kupika. Ehe. Ehe.
Kama na time nakuja nafunza 1 2 lesson 1 2, alafu kuna zile basic za nyumba zile zote zinafanya hivyo sasa.
Ehe.
Yeah.
Tunaweza kupata vipi?
Kwa kawaida siku hizi juu mambo leo sana napatikana kwa mtandao. Facebook, ukiangalia Facebook kuna Hash Grill and Catering Service, Instagram kuna hashgrill underscore.
Okay. Aha.
Hash_grill. Lakini Facebook watu wanaoda sana Facebook. Alafu kuna namba 0742 479 478. So unafanya order booking mapema kama saa 5 hivi, unasema lunch nataka kitu fulani fulani fulani.
Ifti na ubora, asiyekuwepo na lake halipo. Muendelee kula na macho.